Taarifa hizi kwa ishara. Na kati ya shule 32,000 zilizosajiliwa nchini ni shule 3,000 tu zilizopata mgao wa fedha za serikali za kufadhili masomo kufikia sasa. Katibu wa elimu Profesa Julius Bitok amesema kuwa wizara ya elimu inakagua stakabadhi za zaidi ya shule 32,000 ili kung'oa shule na pia vilevile na wanafunzi hewa ambao wamekuwa wakipokea fedha hizo. Bitok hata hivyo anasema kuwa ni matarajio ya serikali kuwa shughuli hiyo itakamilishwa haraka ili kuendelea na usambazaji wa pesa shuleni. Na kama anavyoarifu Crispin Otieno, wadau katika sekta ya elimu wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuchelewa kwa fedha hizo.
Shule zikiingia wiki ya tatu tangu kufunguliwa, mzigo wa ufadhili wa wanafunzi kutoka kwa serikali unazidi kuwa kero, huku serikali ikibana mgao huo na kuweka masharti ya uthibitisho ili kuzima mifereji ya shule hewa na wanafunzi hewa kupata mgao. Wizara ya Elimu sasa ikisema kuwa kufikia sasa ni baadhi tu ya shule ambazo zimepata mgao wa fedha.
So far, 3,000 schools have been able to receive capitation, have been able to be verified, they have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on.
Bitok anasema kuwa ukaguzi wa stakabadhi za shule zote nchini unaendelea katika taasisi ya masomo ya ualimu kaunti ya Machakos. Kati ya shule ambazo zimetuma stakabadhi zao, shule za msingi zimesalia nyuma katika shughuli hiyo.
I want to say that most of the schools which have been cleared are from the secondary school, more than 1,200, followed by junior school, about 600, and the ones which are coming behind are primary school, largely because of connectivity issues.
Bitok anasema kuwa serikali imepania kuwasilisha pesa hizo kufikia wiki ijayo, ila wasimamizi wa shule za umma wanaendelea kulia. Walimu wakuu wakisema wamekaza mkanda kiasi cha kukatika sasa.
Mkiendelea kudelay namna hii, tumeona mashule zetu especially day schools wameanza kutuma watoto nyumbani. Hizo mashule zote zitafungwa, hatutaendelea na masomo kwa sababu mtaendeleaje kufundisha na hamuna ile vyombo zenye zinahitajika.
Kwa sasa ni kusubiri kwa wiki nyingine tena, huku serikali ikisisitiza kuwa hatua iliyochukuliwa imearifiwa na maswali yaliyoibuliwa na mkaguzi wa hesabu za serikali kuhusu kusambazwa kwa fedha kwa shule ambazo hazistahili, huku wanaohitaji pesa hizo wakihujumiwa. Crispin Otieno, Runinga.